Mnaobaki niwapongeze kwa kuendelea kusoma, muwe na nidhamu. Sisi wakati tunasoma seminari tulifundishwa hivi, ukitaka kufaulu na usiwe na shida kabisa hapa shuleni, wewe fata tu ratiba ya shule basi. Tuna vijana wanamaliza vyuo vikuu, niseme na mimi, hawajui kusoma na kuandika. Mnasema hawajui kufanya nini? Kusoma na kuandika. Yawezekana wengi tunaona kusoma na kuandika ni kutamka haya maneno, lakini kutambua ulichokisoma bado ni tatizo. Nendeni mahospitali, utamkuta daktari unatamani heri utibiwe na nesi. Nendeni kwa mainjinia, tukitoka hapa tutaenda health center ya Machocho huko, kuna mainjinia wanaenda, kuta zimepinda na wanasimama kila siku wanaona. Kwa hiyo walimu wangu niwaombe sana mtusaidie watoto watoke wanaelewa. Mfano, Kanisa Katoliki limekuwa chachu kubwa sana ya elimu katika nchi yetu, na sio nchi yetu tu, dunia nzima, kwenye uandishi wa vitabu, lakini imekuwa chachu pia ya kutengeneza viongozi. Kwa hiyo nadhani hao watoto waendelee pamoja na kusoma hii elimu, waendelee kufundwa kuwa viongozi wazuri. Kwa kweli nishapita hapa nikakuta kuna eneo wazi hapo, nikauliza hivi eneo la nini? Kwa sababu liko katikati ya mji na ni kwenye entrance ya mji, na ukiangalia ni kama vile watu wamelisahau sahau vile. Naomba niseme tu kwamba nalichukua hili, taenda kuongea na watu wangu wa ardhi, tuone ni kwa namna gani tunaweza tukatengeneza viwanja vya michezo. Sio lazima kiwanja cha michezo kiwe kinamilikiwa na shule fulani, kinaweza ikawa ni kiwanja cha michezo cha halmashauri, kukawa tuna ratiba ya watu kwenda kucheza pale. Na pia inawezekana ikawa ni aibu kwa sisi, eneo bado lina nafasi, kuanza kulalamika hatuna viwanja vya watoto kucheza. Sitegemei kuwa na shule kama hii kuwa na utoro, licha ya kwamba ni kweli wilaya ya Serengeti tuna utoro mkubwa sana. Ule utoro wa rejareja ni asilimia 30. Nikisema utoro wa rejareja ni ile mtoto labda kwa mwezi amekosa shule mara moja, yani saa zingine haendi tu, anaenda mnadani. Lakini tuna zaidi ya watoto 1000 ambao ni watoto watoro wa kudumu shule za msingi. Kwa hiyo niwaombe wazazi tutumie fursa hii kuhakikisha watoto wetu wanahudhuria shule.
Hilo ndio lengo letu, elimu bora na malezi bora kwa watoto wetu. Kwa hiyo tunaendelea kufanya jitihada mbalimbali ya kujenga mazingira mazuri ya wazazi mnapotuletea watoto waweze kupata elimu bora na malezi bora, hatimaye tuweze kufanikiwa kwa kizazi hiki ambacho tunakitengeneza. Tunapotoa elimu bora, tunajua tuna wadau mbalimbali ambao wametajwa katika sehemu mbalimbali. Nyie wazazi mpo, lakini mwakilishi wa ofisi ya elimu amesema vizuri, anayesoma ni wewe. Kwa hiyo hata kama nikikudunga hayo material, kama hauna ule utashi na kutaka uelewe, utaiona kama ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo tunaomba vijana ambao mnaendelea kubaki katika taasisi yetu, mfanye juhudi ya kujifunza na kusikiliza. Kama tulivyowaambia katika homilia, kusikiliza na kushika ni vitu viwili tofauti. Unaweza kusikiliza usishike, lakini sikiliza na kushika utaweza kuyafanyia kazi vizuri. Tunao mpango kazi pia wa kuendelea kuhakikisha kwamba watoto wetu wanajengewa confidence na ujasiri, kujiamini katika mazingira yao ya kusoma bila kutetereka. Kuna baadhi ya vitu ambavyo wanapaswa kujifunza kwa manufaa yao na kwa manufaa ya familia na taifa. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha hali halisi ikiwemo na utunzaji wa mazingira, kwamba kuanzia mwaka kesho mwanafunzi anayehitimu hapa lazima aache alama ya mti kwamba alishiriki kupanda. Hata akipata kazi huko miaka ijayo anaruhusiwa kuja kulala, kuja kukaa chini ya huo mti na kuvuna kivuli chake.
Wazazi, shule ya msingi Little Flower ni kituo cha kutolea elimu. Pamoja na kwamba ni kituo cha kutolea elimu, taaluma inayotolewa ni sambamba na makuzi mengine ambayo yanamjenga mtoto.
Kuna makuzi ambayo tunahitaji ya mtoto kukua, mfano kiroho, kimaadili, kiakili, kijamii na mambo mengine. Walimu wote wanayajua hayo katika mafundisho yao, kwamba ni lazima unapokuwa unayafundisha, lakini zipo nyanja nyingine ambazo zinatakiwa mtoto akuwe nazo. Kwa shule hii kwangu mimi huwa inanipa faraja, hasa pale unapowachanganya watoto, ambapo tunajua kwamba ni shule ambayo inatoka katika taasisi ambayo ni ya kanisa, lakini kama binafsi, lakini pia inapokuwa umewachanganya na shule zingine ambazo ni za umma, huwa tunaona jinsi wanavyoweza kuungana na wenzao.
Pamoja na mengine niyo sehemu ya ushuhuda. Vijana wangu wamepita hapa wengi tu, nao vijana wako vyuo, wengine sekondari, lakini ukweli ni kwamba wametoka katika shule hii ya Little Flower, na bahati nzuri wamekuwa wakifanya vizuri hata baada ya kutoka shule hii. Wote tuwe na wajibu mmoja, na katika kipindi hiki tunachokiendea kwa watoto wetu hawa, wazazi kwa pamoja tuwe na wajibu katika kuwalinda na kuwalea watoto wetu. Iwe ni wajibu wa mzazi wa kike, uwe ni wajibu wa mzazi wa kiume katika kumkemea mtoto wetu ili abaki katika malezi ambayo ni ya kumpendeza Mungu na malezi ambayo yatamsaidia leo na hata kesho. Hana miaka 18, hajisimamii na shetani yuko kazini. Watoto wanaweza karubunika kwa siku moja tu. Unamtumaje mtoto wako wa kike sokoni mpaka saa 3 saa 2 hajarudi nyumbani, na hata usiulize? Yaani kitendo cha mistake moja, makosa ya sekunde, unashangaa mtoto karubunika, unaanza kujuta kwamba umewajibika naye kwa muda mrefu, alafu mwisho unakomea kusikitika na mambo makubwa yanakuwa yametokea ambayo yatakugharimu.
Tuna imani kwa nia mliokuwa nayo njema ya kuendeleza kimasomo, wataendelea na elimu ya sekondari mpaka hapo watakaposema sasa natoka kwenye mikono ya wazazi. Lakini kuna changamoto moja niseme wazi. Vijana hawa kama alivyokwisha kusema mzazi mmoja hapa, walikuwa kwenye mikono na macho mengi. Ndio maana wanapoingia la saba wote tunawahitaji waje shuleni. Kwa hiyo wakati mwingine wanaona kama wanabanwa kidogo. Sasa wanapofaulu kwenda kwenye shule zingine hizi za kata, mtoto anakuwa yuko huru sana. Sasa mzazi unapokuwa loose, usimfuatilie, unajikuta pengine ameingia kwenye makundi, unakutana naye mtaani tena, wewe ndio huko hivi leo? Yes sir. Kwa hiyo tufuatilie macho, bado anahitaji malezi ya karibu sana.
Haya mahafali ya 11 ina maana tunategemea baada ya miaka miwili mitatu tuanze kuona matunda ya madaktari, wahandisi kutoka kwenye shule hii, kwa sababu tangia ianze matunda yake ni kama mnavyoona, na wazazi ni mashahidi. Nadhani mnaona watoto wakitoka hapa, ukiwafuatilia wanakwenda sekondari hawababaishi, wako vizuri. Kwa maana hiyo sio la naona wapita mitihani ya Kiswahili Swahili ya kupiga kona, hapana. Anafanya kile kilichoingia akilini kwa uhakika na kuendeleza.
My name is Emmanuel Tano. I'm in standard 7. I'm a graduate for today. I wish to be a tour guide. I'm living for my fellow pupils who haven't graduated today to study hard so that they pass the examination. I wish you'll meet in secondary level. Thank you. Prepare pupils to be good, to teach them in good manner and not forget God.
Kwa majina naitwa Dina Eza Christopher. Na furaha leo nimeweza kuhitimu darasa la 7. Ninapenda kuwa daktari. Mimi nawashauri tu waweze Kuwahimiza waweze kusoma kwa bidii, kwa maana bidii watakayofanya ndio itakaweza kuwafikisha mbele katika masomo yao. Pia wasiweze kumsahau Mwenyezi Mungu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndio muweza wa kila kitu. Shule inalea vizuri, tunalelewa vizuri, tunafundishwa stadi za kila kitu, kwa mfano kushona nguo, jinsi ya kutunza mazingira, kupika na vinginevyo.